Wao kwa wao na tofautiana na kutiana katika bid'a. Kuna baadhi ya mambo yamezuliwa ni mapya, hayakuwepo wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zetu baadhi wanayafanya na wengine wanayakataa, wanasema ni bid'a. Yani wao kwa wao wanaingizana katika bid'a. Nipige mifano michache. Kuna kitu kule Saudia ambapo ndo da'wa kali ya kupinga chochote kipya imetoka kule. Kuna kitu kinaitwa ashaul walidaini, chakula cha asha, chakula dina, chakula cha usiku cha wazazi wawili. Ashaul walidaini ni chakula kinachopikwa mara nyingi Ramadhani, baada ya mtu kufariki mzazi wake kwa miezi kadhaa. Yani mzazi amefariki, ikifika Ramadhani kunapikwa chakula kinaitwa ashaul walidaini. Chakula kinapikwa usiku, yani inakusudiwa ni sadaka ya nani? Ya yule mzazi wake aliyefariki. Kinapikwa usiku chakula, wanaitwa jamaa, wanaitwa ayani, watu wazima, kama ni mtaani mjini, wanaitwa maimamu, wanaitwa watu mbalimbali kuja kula chakula kama kile. Ashaul walidaini haikuwepo wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni jambo jipya laanza kuzushwa. Na siku zote watu ni wakali. Inapotokea mtu amefariki, pengine mzazi wake, baada ya siku kadhaa akafanya chakula, akaita watu wafanye chakula, watu wa wakali, mtafanyaje hivyo? Bid'a hiyo, sijui 40 hakuna katika dini, sijui ngapi hakuna katika dini. Siku zote watu hukatazwa kufanyaje? Kuita watu kuwapikia chakula baada ya msiba. Leo imekuwaje watu wafanya chakula kinachokusudiwa maiti wao baada ya kufariki, alafu wakaitwa watu? Na hili jambo limejuzishwa na almarhum Sheikh Abdul Aziz ibn Baz, Mungu amrahamu, katika kitabu chake Majmu' Fatawa wa Maqalat Mutanawwi'a, Sheikh Abdul Aziz ibn Baz amesema ashaul walidaini nafaa. Sheikh Saleh Fauzan katika website yake anasema ashaul walidaini inafaa. Ibn Jabrin anasema ashaul walidaini inafaa. Haikuweko jamani wakati wa Mtume, haikuweko wakati wa masahaba. Na ili ama kwa kuwa ni jambo ambalo kwamba halikuwepo wakati wa Mtume wala masahaba, ndo maana Sheikh Muhammad bin Saleh Al-Uthaymeen akasema kuwa ashaul walidaini ni bid'a. Sheikh Muhammad bin Saleh Al-Uthaymeen akasema nini? Ashaul walidaini ni bid'a. Yani Sheikh Ibn Baz na Ibn Jabrin na Al-Fauzan wamesema lafa, na nani? Al-Uthaymeen anasema ni bid'a. Wote ni wanazuoni wa Saudia, wote ni mashekhe ambao kwamba ndugu zetu wanawafata na wanawakubali. Swali linakuja hapa, je, uko tayari kumuita Sheikh bin Baz mubtadi' kwa sababu amelikubali jambo la bid'a kama anavyosema Ibn Uthaymeen? Je, uko tayari kumuita Sheikh Saleh Al-Fauzan ni mubtadi'? Je, uko tayari kumuita Ibn Jabrin mubtadi'? Bas hilo ndo swali langu, kwa sababu Ibn Uthaymeen anasema lile bid'a. Ikiwa huko tayari kuita wale mubtadi, linakuja swali lingine, je, Ibn Uthaymeen amekosea katika hukumu yake kama hii kuliita jambo lile ni bid'a? Kwa hivyo ima uungane na Ibn Uthaymeen ama uungane na kina Ibn Baz. Ukiungana na huyu utawaita wale mubtadi'a, na ukiungana na wale utakuwa umehukumia kuwa Ibn Uthaymeen amekosea. Na maadamu aweza kukosea katika hili na katika mengine aweza kukosea pia, usiashike na yale mengine. Nadhani tupo pamoja. Sasa wao kwa wao, maimamu wao wakubwa wakubwa wanaingizana katika bid'a. Kuna kitu kinaitwa kikao cha taazia, kinapatikana sana katika nchi za Kiarabu na Saudia kinapatikana. Kikao cha taazia maana yake nini? Ni kwa mtu amefiliwa, ataweka kikao kupokea wageni wanaokuja kumpa pole siku tatu. Yani pengine baina al-maghrib wal isha siku tatu, yeye atatengeza khaima asubiri wageni waje wampe pole. Hili alikufanywa na Mtume wala alikufanywa na masahaba, ni jambo jipya, lakini Sheikh Ibn Baz amelikubali, Sheikh Ibn Jabrin amelikubali, wamekubali. Lakini ukirudi katika Ahkamul Janaiz cha Sheikh Muhammad Nasiruddin Al-Albani anasema bid'a.
Sheikh Muhammad Nasiruddin Al-Albani anasema kikao cha taazia ni bid'a. Sasa mmoja katika mawili, ima uwe na Sheikh Albani ukubali kuwa Ibn Baz na Ibn Jabrin wameingia katika bid'a, ama ushikane na kina Ibn Baz ukubali kuwa Albani hukumu yake hii ni ya makosa, na madamu aweza kukosea hapa aweza kukosea kwengine. Kufunga mkono katika swala wakati wa i'tidali, umetoka katika rukuu unainuka juu katika i'tidali, sami Allahu liman hamida, Ibn Baz anasema ni sunna kufunga mkono katika nini? Katika i'tidali. Sheikh Albani katika sifatu salati nabii asema bid'a. Sasa utamshika nani? Ukimshika Albani ina maana Ibn Baz atakuwa ni mubtadi'a, ukimshika yule ina maana Albani yuko makosani katika hukumu kama hiyo. Hii baadhi ya mifano naitoa ni mengi.